ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. ACL Media bwana, tuna vipindi mbalimbali. Eh? Kuna kipindi cha Talent Corner, kuna kipindi cha ukitaka mali utaipata shambani, lakini kuna aina ya nyingi tu ya vipindi ambavyo mtaendelea kuviona. Leo niko katika kipindi cha Talent Corner ambao nawaletea surprise moja ya msanii ambaye anaenda kupiga naye story mbili tatu. Fuatiliana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho muone huyo ni nani. Karibuni sana.
Fresh kabisa sio?
Niaje?
Kama kaa.
Uko poa?
Shwari shwari.
Bwana, mimi niko hapa na kuna mtu namkuja kumwangalia kama yuko hapa. Msanii mmoja hivi. Si mnampata?
Na mtaa hapa sisi tunampata msanii fulani anabomu sana mtaa hii hapa.
Huyo msanii unataka niambie ni nani?
Yeah.
Mniambie basi.
Amte Flavor Bush Boy.
Anaitwa Bush Boy Amte Flavor. Oya, unamjua?
Mimi nampata kabisa.
Anajihusisha na aina gani ya muziki? Ngoma, kwaito, singeli, dumange au
Mimi ninavyojua yeye ni Bongo Flava.
Bongo Flava na au sio?
Piano.
Naomba basi mniambie anapatikana wapi.
Ah, mtaa fulani hivi. Haitaki kukimbia.
Sasa mimi niko hapa nimeona kuna niko dukani hapa, lakini kuna mtu kanipa direction kwamba nikija hapa naweza nikamkuta. Sasa ndo nimekuja kuwacheki nyinyi kama ni washikaji zake au
Washikaji zake kabisa.
washikaji zake kabisa. Oya, niambie msanii yuko wapi?
Bush Boy. Hela kwanza nataka Bush Boy.
Hela zipo, kwani shikaji kwa hela?
Hamna hela Bush Boy, Bush Boy kwa ofisi yake ndani.
Ofisi yake.
Ni ofisi ambayo yeye huwa na sana.
Oya, mambo vipi? Oya, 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 huku ndani.
Oh, hey, karibu.
Ni aje?
Fresh niambie.
Uko poa?
Niko bomba karibu.
Habari zenu?
Salama kabisa.
Nawaona.
Ah, si tupo madam.
Ni aje?
Bomba kabisa.
Uko fresh?
Niko poa.
Hapa ndo panaitwa Anguish Fashion.
Naangusha pesa ni kila.
Bwana wewe ni mfanyakazi au ndo mhusika hapa?
Mimi hapa ni mhusika hapa.
Au sio?
Yeah.
Kuna shikaji nimetoka kubonga nao hapo nje, wamesema kwamba kuna msanii hapo uko naye anaitwa Amte Flavor. Naweza nikampata maana naona ile duka kubwa alafu kama style kuna vyumba vyumba vingi. Naweza nikampata labda yuko anavaa au vipi?
Ah, katoka kidogo mpaka nimpigie simu labda aje.
Au sio?
Yeah.
Lakini washikaji wameniambia yupo ndani.
Katoka sio muda.
Acha kuzingua mwanangu.
Walai nakwambia katoka sio muda.
Katoka.
Eh.
Bwana mtazamaji, unaona amesema kwamba msanii yupo nje kidogo.
Kama naona simu nyingi nini mzee wangu, au una kazi au sio?
Amte Flavor. Kuna mgeni nakutafuta. Kuna mgeni nakutafuta. Kutoka asubuhi kwa mwanangu anakuulizia Amte Amte vipi?
Kama namuona madam, mbona kama kawaka sana, logo kubwa nini ACL Media eh?
Mambo vipi? Uko poa?
Poa vipi?
Fresh. Bwana mimi naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Sasa nipo na msanii. Nimechukua muda kidogo kumsubiria katika na duka hili, lakini sasa hivi ameshafika. Sasa naenda kupiga naye story mbili tatu. Tuendelee kusikiliza ana nini cha kutuambia. Karibuni sana. Mambo vipi?
Kama kaa vipi?
Fresh.
Mimi niko poa vipi?
Mimi niko poa bwana, mimi ni The Icon Queen kutoka ACL Media, ni official presenter.
Okay.
Hiki ni kipindi ambacho kinaitwa Talent Corner. Nikaona sio mbaya kwa sababu nilipata stories zako mbili tatu huko mtaani kwamba kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikaja kupiga stories za mbili tatu na wewe. Stories hizo lakini zinahusu mambo ya muziki na mitikasi zako unazozifanya nini fresh.
Yeah, sure.
Kuna video nimeiona inaitwa Peke Yako. Niliingia YouTube pale nikaiona, lakini pia nimeona watu wengi wamepost kwenye status.
Yeah, okay. Yeah.
Nikaona kwamba ni video moja kali sana.
Okay.
Sasa Ila sijajua ni aina gani ya mziki, maana nimeona tu video, sijajua ile ni ya mapiano, sijajua ni reggae, sijajua ni nini. Kwa hiyo naomba ujitambulishe kwa watazamaji wakujue wewe kwanza, then tutakuja kwenye hiyo video.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Amte Flavor. Kwenye platform zote natumia hilo Amte Flavor. Ngoma zangu zote zipo kule na hivyo. Platform zote napatikana. Yeah, sure.
Tuiongelee kidogo hiyo video kabla sijaenda kwenye mambo mengine.
Okay.
Aliyefanya director alikuwa nani wa ile video?
Kwa upande wa ile video amedirect director anaitwa Ghana Visa, ambaye ni kama ni director pia mkubwa mkubwa. So mkubwa kivile, lakini ni mkubwa mkubwa kwa sababu pia anafanya anashirikiana na madirector wengine ambao ni wakubwa tu, kwa mfano kina Kenny, kina nani. Yeah, amefanya anaitwa Ghana Visa. Kwa upande wa audio, japokuwa anauliza upande wa audio kafanya mtu anaitwa Tracks.
Sasa ile video nimeielewa vizuri kutokana na zile actions zako naziona kwa tafsiri ya mtazamaji au mimi nikiangalia inakuwa vizuri.
Tracks, yeah. Yeah.
Mtazamaji, umeona msanii ametupa intro kuhusu ile video yake inaitwa Peke Yako, ambaye ziko kwenye platform zote. Ukienda ukaandika Amte Flavor unampata tu vizuri. Naendelea kupiga naye story, endelea kututazama. Vipi, umesema una nyimbo ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina mawe kama 7 hivi.
Hayo mawe 7 tayari ni EP hiyo au EP inakuwa na nyimbo ngapi? Labda unipe uzoefu maana mimi sijui.
Okay, kwa upande wa hayo mawe yangu 7 mimi naita mawe kwa sababu ni mawe kweli, sio masiale. Ni kwamba kwenye ngoma 5 kati ya hizo 7 niliachia kama EP. EP wanasemaga kwa ambaye haelewi, tukisema EP ni extended playlist. Kwa hiyo ni kama nusu ya albamu.
Yes.
Umeelewa? Ni mtoto wa albamu tunasemaga. Kwa hiyo ile EP inategemeana tu na wewe umeamuaje, lakini kwa kawaida wanasemaga EP iwe na nyimbo 6. Umeelewa? Albamu tunaanziaga 12 na kuendelea.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa hivi watu wana extend, utakuta kama Diamond aliachia EP ya nyimbo 10. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaachia hata nyimbo 20 akasema EP kutokana na yeye tu mapenzi yake.
Inategemea. Okay.
Lakini ni EP ni ndio hivyo.
Mtazamaji, umeona kwamba amesema EP. Kuna watu walikuwa hawafahamu nini maana ya EP. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa ni chenga.
So watu utapeli wanakuwa
Amesema extended playlist ndio maana ya EP. Kwa hiyo amesema tayari ana EP yake moja ambayo ina nyimbo 7. Amesema mawe. Sasa nadhani mtazamaji ukiendelea kumfuatilia utaona kweli ni mawe kweli au sio mawe. Mimi mwenyewe nimeona hizo nyimbo. Kuna moja nimeiona ambayo ni mpya inaitwa Tumuone. Nadhani ni umerelease audio.
Yeah, nimerelease ni audio.
Ya ile nyimbo ni kali sana. Sasa naomba uiongelee.
Au sio?
Ulikuwa unamaanisha nini unasema kwamba tumuone?
Yeah.
Kwa sababu nilivyoisikiliza ile wimbo ulikuwa unamaanisha kwamba kama una mpenzi wako au una mtu wako unayempenda, posti watu wamuone.
Posti tumuone yako ya.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi, kupostiwa sio kwamba unapendwa.
Aha.
Sometimes unaweza ukapostiwa akawa ame mute list yote, phone book, watu wote waliokuwa nao kwenye simu, aka uko wewe tu pale.
Kwa
Kwa hiyo unavyoona manjonjo aliyoandika unajihisi kwamba uko peke yako, kumbe ule ni usanii kama mlivyowasanii nyinyi. Kwa hiyo sasa naomba utuambie dhima ya ule wimbo.
Posti Tumuone, nyimbo inaitwa Tumuone, lakini mle chorus lake limefocus na kitu, idea yake ilikuwa kama ni kuposti, si tufanyaje?
Okay. Tumuone, yeah.
Tumuone. Kama ulivyouliza mara kwanza kwamba watu wanasema kwamba ukipostiwa sio kama unapendwa. Pia unaweza usipostiwe vile vile ukaamini unapendwa kumbe upendwi. Umeelewa?
Sio kweli.
Kwa hiyo ni ukweli, najua unaweza kabisha kwa sababu wewe upostiwi, lakini mimi hapa napostiwa kila siku, unajua. Hamna sasa unakuta kwamba kwenye kupostiwa inategemeana. Unajua upendo upo unaonyeshwa kutokana sasa, yani utaamini hapa napendwa kutokana na imani yako tu. Mentality yako wewe unaamini kwamba nikipostiwa sipendwi kama natangazwa, si ndio? Au nikipostiwa napendwa, ni mentality yako, si umeelewa?
Yako.
Unaweza ukaletewa zawadi ukaamini unapendwa, si umeelewa?
Kumbe si kweli.
Kumbe umeletewa zawadi ili uendelee kusubiria kwenye mahusiano, si umeelewa? Yani usipotee, yani muda kila saa unapigiwa simu, Lakini kumbe anayependwa yupo naye pale na anajua kwamba nipo na wewe hapa, kwa mfano sasa hivi nipo na wewe hapa na unajua kabisa mimi bana, mimi nina mtu wangu kule.
Au unaweza kawa unapigiwa simu kila saa lakini uhalisia Haupo hivyo kwamba unapendwa wewe ukawa yeah, ni sahihi.
Umeelewa? Lakini mimi nakupenda wewe, yule sitaki tu kumpoteza kwa sababu fulani iko nyuma na wewe unaelewa.
Yeah. Ehe. Yeah.
Kuna muda wote nilikuwa nampigia simu, lakini vile vitu vyenyewe sasa vya kimapenzi vya kimahaba napata kwa nani? Kwa hiyo tunasemaga kwenye kupost.
Kwa uliyeko naye.